Wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya Magharibi A Kapteni Hatibu Hamisi, wamesema kitendo hicho kimerudisha nyuma hatua za kukimarisha kilimo ambacho ni uti wa mgongo kwa nchi, na wameomba kupatiwa njia mbadala ili waweze kujikimu kimaisha. Wamesema hawapingi utekelezaji wa mipango ya serikali kwani ina faida kubwa. Kwa upande mwingine, wameshauri kuarifiwa mapema serikali inapotaka kufanya miradi yake katika maeneo yao ya kilimo.
Tang'olewa migomba yangu mingi, nitakuja ambayo nimegombolewa migomba mitatu, mimi nitakubali. Isitoshe, baada ya kung'olewa ile imepelekwa kwenye sehemu ya mihogo ambayo imeharibiwa zaidi ile mihogo yangu. Lakini wewe mwenyewe kama una taarifa, umepewa taarifa, unakuja ile siku iliyofanywa ile kitu, unajua kitu gani nikiondoe.
Iliwe sasa na mimi mheshimiwa, kwa sababu ujenzi wenyewe wa kike, nguvu za kike.
Hapo kujenga nyumba hutoruhusiwa, labda tena hapo kwa
Hiyo pesa utaichuma miaka, unaficha 500 500, 200 unaweka pembeni. Pago utavokuwa tayari, jamani, mimi nataka kisehemu.
Mkuu wa wilaya Magharibi A Kapteni Hatibu amewataka kuondosha wasiwasi juu ya zoezi hilo lenye lengo la kuondosha shida ya maji kwa wananchi. Hivyo ameahidi kuwapatia fidia stahiki na vipando vyao ili kuwezesha mradi huo kuendelea.
hatutomdhulumu mtu na tutajitahidi tathmini iwe nzuri. Kabla hajaipeleka lazima ilete kwangu. Atakapoileta tutakaa pamoja, halafu tuangalie ina favor vipi.
Mapema katika ziara yake, mkuu huyo wa wilaya alipiga marufuku uuzwaji wa eka za serikali pamoja na ujenzi wa makuta usiofuata taratibu za mipango miji. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.